Ni wachambuzi kazi yao ni kuchambua, si ndio bwana eh? Wanatazama mechi baadaye wanakwenda kuchambua. Kwa kama kuna mtu anaona kwamba Yanga haijacheza vibaya na si jambo baya, aunde timu yake tucheze nayo, yeye aje atufunge. Mbona ni nyepesi tu hiyo? We unda timu yako, njoo ucheze na sisi, njoo utufunge. Sisi hatucheze vizuri, sawa, hatuna shida. Leo timu yako inacheza vizuri, tucheze nayo, tunawasubiri sisi, hatuna shida.
Lakini kusema mnawacha waseme, hamwakatazi
Hiyo ni haki ya mtu shekhe. Nchi yenyewe imeruhusu watu kuongea, watu wameruhusiwa kutoa maoni.
kutoa maoni.
Kwa hiyo acha watu watoe maoni, hatumzuii mtu yoyote atoe maoni. Yeye atoe maoni yake, akimaliza achukue timu yake inayocheza vizuri ailete mbele tucheze nayo. Simple kama hivyo.
Sawa sawa. Mmerejea Dar es Salaam hivi sasa, mipango ikoje? Bado mna mechi nyingine ngumu mbele ya JKT Tanzania. Pengine haijawahi kuwa rahisi kucheza na timu kama JKT Tanzania.
Sio tu ishu ya JKT haijawahi kuwa rahisi, ni ishu ya nyakati zenyewe. Nyakati zenyewe. Sasa hivi ratiba ilivyo, unacheza mechi, unasafiri kama hivi siku ya leo, kesho unafanya mazoezi ya kwanza na ya mwisho kuelekea kwenye mechi inayofuatia. Kwa hiyo sisi tumetoka Ruangwa, tumekuja Nachingwea, tumechukua ndege, tumekuja mpaka Dar es Salaam. Sasa hivi saa 8 kama na nusu watu wanakwenda kupumzika. Kesho tunakwenda kwenye maandalizi ya kwanza na ya mwisho, ambao kitaalamu ilibidi kesho ni kama tu siku ya kurecover, lakini kesho tutafanya maandalizi ya kwanza na ya mwisho. Jumatano saa 10 mechi nyingine KMC Complex. Na ndio maana mimi nawaambia wanayanga, hizi ndio nyakati za ubingwa hizi. Ubingwa unajua nyakati gani wanaonekana hizi. Muda kama huu ndio unamuona mtu mwenye viashiria vya ubingwa. Kuna nyakati kwenye msimu utacheza mpira wa kuburudisha, na kuna nyakati kwenye msimu utacheza mpira wa matokeo. Inapofika hatua ratiba inakwambia ucheze kila baada ya siku 3, yaani safari mechi safari mechi, hapo unatafuta matokeo, na ndio Yanga tunayatafuta. Kwa hiyo sisi muda huu hata ikitokea siku Depu akafunga goli na tumbo, tutashangilia limetugea pointi 3. Ikatokea siku bahati mbaya amepigwa mpira Dube ukamgonga mgongoni ukaingia, tutashangilia ni pointi 3, tunakaa vizuri kwenye msimamo. Mambo yakishatulia haya, entertainment itarudi. Kwa tofauti ya bingwa na mtu ambaye sio bingwa ni nyakati kwenye msimu. Ligi ni marathon. Hii mechi ya jana mechi ya ngapi? Mechi sio ya 8, sio ya 9 tumecheza 9.
Ya tisa, ya tisa hii.
Kwa bado kuna mechi 21 huko mbele. Lazima ucheze kwa kuangalia momentum ya timu ilivyo, una protect majeraha ya wachezaji wasiumie, unaangalia pia na mpinzani anayekuja mbele. Kwa hiyo sasa hivi sisi ukituona hivi kama hatufurahishi hivi. Na sio jukumu lako wewe kufurahi sisi tukicheza. Si jukumu letu ni kufurahi, kupata matokeo mazuri, tunaondoka mbele. Masuala ya sisi kukupendezesha wewe tushayaacha hayo kwa sasa hivi. Sasa hivi tunapendesha msimamo. Msimamo ukipenda tukikaa juu, alhamdulillah.
Jana kuna watu wamefurahi sana. Kwa kumbe nyinyi mnacheza mpira kutokana na alama za nyakati, sio kama
Yaani alama hizo ndio element za bingwa. Msimu una miezi karibia 10. Kuna nyakati ligi itabana, kuna wakati ligi itaachia. Ligi ikibana, unawezaje kuishi katika mazingira haya? Ndio sisi tunawafundisha watu. Nyakati hizi sio nyakati za kuburudisha watu, nyakati za kuburudisha msimamo. Unasogea katika nafasi pale pap, unakaa juu. Alafu baadaye sasa pakipatikana muda unaanza kuburudisha. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kila nyakati. Kuna wakati kuburudisha, kuna wakati itakuwa matokeo. Hiyo ndio Yanga Afrika hiyo.
Semaji, jana umeandika kuhusiana na Allan Okello kwamba kuna wiki kadhaa hivi za kumuona hivi.
Wiki kadhaa tu mbele, yes.
Kwa nini umezungumza vile?
Leo ni tarehe ngapi leo inshallah?
Tarehe 24, 23.
23 eh? Hesabuni wiki 3 kutoka leo. Wiki 3 kutoka leo Allan Okello atakuwa na goli na assist. Na sio goli, atakuwa na magoli na assist. Wiki 3 kutoka leo hesabuni. Asipotimiza wote yeye nifuateni, nitakuwa na zawadi ya kuwapa. Wiki 3
Kwamba kuna kitu kinamkwamisha.
Atakuwa na
atakuwa na magoli na assist. Wote hesabuni hapa, andikeni kwenye karatasi, anzeni kuhesabu.
Semaji,
Siku 21 kutoka leo atakuwa na magoli na assist. Sio goli, magoli na assist. Sisi tunajua mpira, tunaangalia mpira kwa kesho ukoje.
kwamba kwa sasa kuna kitu
Tunaangalia Okello alivyokuja, namna ambavyo niliwafundisha siku moja. Mchezaji akisajiliwa mpya akiwa anacheza nafasi ya ushambuliaji, it's easy yeye kuadapt na kufunga kwa sababu anapata huduma nyingi za mipira na yeye anadili na goalkeeper. Lakini ukicheza nafasi ya Okello, kuna wachezaji kama wanne watano bidi uwe nao. Fullback kidogo overlap, kuna kiungo movement, striker umuelewe kidogo, tayari tumeona ameshaanza kuadapt. Haliko mbali goli lake. Inshallah haliko mbali. Siku 21 anzeni kuhesabu. Ta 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 ta, mtakuja kunikumbuka maneno yangu.
Ali.
unaokota.
Hapa kwenye ratiba imebana, mnacheza kibingwa. Lakini ratiba ilikobana ukimwacha JKT pia kuna dabi. Dabi pia mnaweza kucheza kibingwa.
Sasa hivi tunacheza kwa ajili ya kupata matokeo ya pointi 3. Basi Yanga inaokota alama na ndiyo kipaumbele chetu kwa nyakati hizi. Tunakwenda kupata pointi 3 kwenye kila mchezo ambao tunakutana nao. Ndio maandalizi ambayo tuko nayo. Masuala ya burudani tutafanya burudani mwisho wa msimu tukichukua ubingwa. Sasa hizi hapa tunaokota alama 3 kwenye kila mechi. Jitihada, focus iko hapo. Mengine hayo hatuyajali. Ndio kazi ya viongozi. Timu ishinde basi.
Kwa sababu mtu ambaye mnaenda kucheza naye hivi sasa anacheza na anagawa burudani. Na jana pia nimeona afisa habari anasema hii Simba mwa.
Tunaisubiri New Amaan Complex. Haina shida.
Naisubiri Simba ya mwa.
Hiyo si Simba ya Makisi hiyo? Tunaisubiri.
Kwamba sio timu ya Afrika kwa sasa.
Si Simba hiyo ya Makisi mnasema Simba mwa.
Ya Makisi.
Tunaisubiri hiyo Zanzibar, haina shida.
Semaji, semaji.
Shida yenu si mabusu, eh?
Simba ya mwa.
Si mnataka mabusu? Basi hamna shida. New Amaan Complex tutakutana inshallah Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay. Wao wamesema ndo manyampala pale.
Unajua shida ni moja. Watu wadogo juu hawaelewi. Gereza lote la nyapara, lakini muda wa kulala ni saa 12 bwana jela akiwa anapita wote mko ndani mmelala.
Uwe nyapala.
Wewe nyapara, uwe mfungwa wa kawaida, una siku ya kwanza 12 jua likizama wote mnazama ndani.
Nyinyi ni mabwana jela.
Sisi ndio wenye Guantanamo pale. Saa 12 kila mtu anakimbilia chumba chake. Fungo la 400 na ngapi nipo? Mia ngapi na ngapi nipo? Wote watakuwa wamelala ndani huko. Hatuna haraka nao. Hawa wanao shida ya mabusu hao. Waambie tunakuja Guantanamo. Shida yao si mabusu. Hakuna shida. Watapata inshallah.
Wameanza kusema pia kocha na mpira mgumu, semaji.
Kocha gani na mpira mguu?
Kocha Pedro Gonzalez iko ndani bado.
Sasa huyo kocha Pedro yuko wapi ndo mtaalamu? Yuko ndani. Huyu ni mtaalamu sana ujue.
Kwamba mpira wake ni mgumu, mechi mbili mara kipindi cha pili hamna matokeo.
Huyu kama haujawahi kucheza draft alafu ukapigwa tutusa, huwezi kumuelewa huyu kocha. Nataka umecheza draft, umekwiva na ushawahi kumpiga mtu tutusa, ndio utamuelewa wewe.
Au umepigwa wewe.
Au umepigwa wewe, ndio utamuelewa. Anacheza vibaya eh?
Mpira mgumu
Haya, sawa. Hakuna shida. Tutakutana. Ni swala la muda tu.
Swala la muda.
Taasisi. Sio kama mimi ni mnyonge hivyo, hapana. Mimi sio mnyonge hivyo. Taasisi tu imenidhibiti kwamba bana usizungumze chochote, usijibu chochote, na mimi nimetii, nimekaa zangu kimya. Lakini tafadhali msiniingie maungoni. Mimi sikimbiliagi polisi, mimi najibu. Kwa mimi sikimbiliagi polisi.
Polisi.
Tafadhali toeni maoni yenu, asiniingie mtu maungoni. Ukiniingia maungoni nitaomba ruksa kwa viongozi na mimi nitakuja. Maana mimi sio mnyonge. Mimi sio, nimeweka tu angalizo hilo ndugu zangu ni waandishi wa habari, muweke sawa.